Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa masikitiko makubwa kabisa leo tupo katika siku ya mwisho ya kumwaga Sheikh wetu Sheikh Walid Alhaji Omar, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini sio kana kwamba anatuaga hatarudi tena hapa ni nyumbani. Ajihisi yupo huru kabisa kuja Oman katika kila wakati ambao anahisi kwamba yeye anataka kuja tena nyumbani. Tuko naye hapa Sheikh wetu leo katika siku ya mwisho ya ziara yake hii, Sheikh wetu Walid Alhadi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Sheikh. Alhamdulillah, ni habari zaidi.
Mzima? Alhamdulillah.
Salama.
Barakallahu fik. Asante.
Kheri inshallah. Asante.
Sheikh, bila shaka leo ni siku yako ya mwisho katika ziara yako hii, lakini pia tungependa mimi na mpenda mtazamaji kupata ujumbe ambao unawaachia Oman, lakini pia ujumbe ambao umeuchukua kutoka Oman unaenda nao kwetu kule Tanzania.
Naam. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza sina budi kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo anayetuneemesha na anatupangia, lakini pia ndio anatuendesha katika mambo yetu.
Kabisa.
Namshukuru sana, lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa afya njema, amani ya nyoyo zetu, lakini pia atubakishe katika dini yake, ili mpaka pale tutakaporudi kwake turudi hali ya kuwa sisi ni wenye kusalimika nyoyo zetu.
Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Na pili, nadhani katika hilo ulioniuliza ni washukuru ndugu zangu wote wa Oman kwa nafasi zao zote, kuanzia serikali, lakini pia na watu kwa kada zao tofauti, ambapo muda haunitoshi kumtaja mmoja mmoja. Bidhati ni kushukuru wewe Sheikh Rashid, na kushukuru sana kwa mapokezi yako kwetu, lakini kutushika namna ulivyotushika, kutuongoza, ukaondosha ule ugeni, yani ule upofu wa ugeni.
Aqallu wajib. Aqallu wajib. Aqallu wajib. Aqallu wajib.
Algharibu ama wa inkana basira, anasema mgeni siku zote ni pofu hata kama anaona, lakini wewe umejitahidi kwa nafasi kubwa sana ukauondosha upofu wetu ule wa kiugeni, tukawa tuko nyumbani wenyeji kabisa.
Aqallu wajib.
Kwa hiyo tunakushukuru.
ذلك فضل الله علينا.
Ujumbe wangu kwa ndugu zangu wote wa Oman ni kwamba cha kwanza kama wanadamu ni maadhira, kuomba samahani,
سبحان الله.
kwa sababu ndio mgeni. Asema la tuadi nasa fi mawatinihim qalla ma yuraa gharibul watan fa idha ma aradta al-aisha bainahum fakhaliqin nasa bi khuluqin hasanin.
فخالق الناس
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatakiwa tuje na tabia njema.
Nimekuja nazo Sheikh na zaidi kabisa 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 kabisa.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Sisi kila tukikaa tukaona hivi twatosha, tabia zetu ni njema kweli, lakini kwanza maadhira. Na kwa nini? Sababu tumetumia sisi kifaa, nacho ni mdomo, ni maneno. Maneno ni silaha. Maneno ima yanaangamiza au yanaokoa. Na ubaya wa maneno ni katika yale mambo matatu ambayo yakipita hayarudi tena.
Subhanallah.
Ikiwemo maneno. Unaweza kusema neno likaumiza, unaweza kusema neno likahui. Kwa hiyo pale ambapo kwamba tumesema maneno kwa jahala yetu, kwa taksiri zetu, Sheikh Rashid, balil insanu ala nafsihi basira.
Sisi kama sisi Sheikh hatujaona isipokuwa ndimi zenu zimemimina asali.
Basi
Ndimi zenu hazikumina isipokuwa asali, na nyinyi mlikuwa madramu ya asali Sheikh.
lakini kikubwa ni tutakayokwenda nayo kwetu, tutaenda kuambia kama wale ujumbe wa majini, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Sisi tumewaona waumani wale aliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau anna ahla Oman ataita ma sabuka wa ma dharabuka.
Maana ataita masa na
Kayasema Mtume maneno haya, lau utakwenda Omani ukaona watu wake hawa hawatokutukana wala hawatokupiga. Hatujatukanwa, hatujapigwa, hatujatengwa. Kadiri kila tunapokwenda tumepokewa, ni misdaki ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
lakini pia Sheikh wangu kwa kukata maneno yako, yani sisi wenyewe kama ni Waomani pia hapo hapo, yani kama tutakuwa labda tuna mapungufu au makosa au makasoro yoyote ile kwetu, kwa niaba ya Waomani wote na
Sheikh Rashid, nishatangulia kusema lau sio dhurufu lau sio dhurufu, lau sio dhurufu na mishwal na wajibati na majukumu tuliokuwa nayo majumbani, wallahi tungebaki wote hapa.
Allah hapa nyumbani.
Hali ya hewa, japokuwa tumekuja kipindi cha joto, lakini kwetu sisi, mimi nafikiri maeneo yamebadilika, na natarajia na moyo wangu pia unawaka hivi hivi.
La, wewe nuru na Sheikh.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru. Sisi ni dua kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwathibitisha katika hali hiyo ambayo kwamba ameithibitisha na kuisema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Tumejionea laisa alkhabar kashahidi, pale tulikuwa tuna habari ya maneno ya Mtume, lakini tumeyaona kwa macho yetu.
Naam. Naam. Na hisi Sheikh kwamba Waomani wote kwa ujumla ambao wamekujua kwa karibu zaidi, pamoja na kuwa walikuwa wanakufuatilia toka mwanzo huko, ikiwa sauti yako imeingia nyumba za Omani kabla ya kufika, lakini pia watakuwa na hamu sana hizi ziara ziwe zinajirudi au zinajirudia mara baada ya mara, ili vile vile udugu huu ambao tayari umeshajengeka imara tuzidi kuthibitisha na uendelee mpaka peponi inshallah.
Insha Allah, insha Allah tumelipanga hilo. Allah, insha Allah. Amin ya Rabbi, amin. Tumepanga hivyo, tutapanga tena na tutatoa taarifa, tutakuja kuchukua.
Na sisi kama ni Waomani vile vile shekhe, tutapenda muwafikishie salamu ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla. Tunarudia salamu kwa salamu kama vile ulivyozifikisha kuanzia kwa makamu rais mama yetu na viongozi wenzake katika nchi yetu pendwa, na vile vile na mashekhe wetu bila kuwataja kwa majina, na maoraia ikiwa ni Waislamu na wasio Waislamu wote, tunaipenda nchi na tunapenda Watanzania vile vile.
Naam. Inshallah. Naam. Kwa ujumla.
Salamu zetu zifike inshallah taala.
Inshallah. Inshallah khair. Asante, tunawashukuru na tawapelekea salamu zote zimefika, nimezikusanya na inshallah nitazifikisha.
Na nitahusisha hasa salamu kwa majina Sheikh Mufti wetu Abubakar vile vile na vile Mufti wa Zanzibar, hawa vile vile katika kwa makamo yao na nafasi yao katika ilmu ambayo ndio elimu tunayoifikisha.
Sheikh Abubakar wazazi awalul ashkhas nitawapelekea, na Waislamu wote kwa ujumla nitazifikisha.
Naam kabisa, wafikishie salamu. Jazakallah khair Sheikh.
Watanzania sisi tunakuja huko, lakini wa Oman tunawaaga, hatusemi kwa masikitiko, lakini kwa furaha na bishara. Na kama sisi tulivyokuja, lengo letu lilikuwa ni kuja kuchukua, na tumechukua mengi. Hatujaleta chochote sisi, lakini tumekuja kuchukua mengi mengi mengi.
Na sisi tumepata mengi.
Na kawaida ilivyo siku zote, kama nilivyosema, safiri ukachukue. Tumesafiri na tumechukua vitu, hakika tutavitumia kwa muda mrefu sana.
Wanasema dandana kuipiga peke yako. Vile vile sisi tumepata mengi kupita wewe Sheikh.
Sisi tulikuwa ndo wale waokotaji mipira, inachezwa kule tunaokota irudishe tena. Alhamdulillah.
Jazakallah khair. Tunasema sisi kwamba sio yani la naqulu wada'an walakin naqulu ila liqa'in qaribin yajma'una insha Allah ta'ala ala khair.
Na Allahumma ya Rabbi, amin ya Rabbi, shukran.
Amin. Tungependa dua Sheikh ya nchi yetu, nchi zetu mbili hizi, nchi ya Oman na Tanzania.
Naam, inshallah khair.
Amin. Allahumma amin.
Ya Rabb, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ya Rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurat buyutina haula'i khaliqat ajma'in wa kullana lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Sallallahu alaihi wasallam ala Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah.
Amin.
Na tunawaomba sana mtuombe Mungu.
Jazakallah. Amin.
Nchi inaingia katika uchaguzi, lakini kama unavyoonekana uchaguzi utakuwa wa amani, salama, lakini dua zenu tunazihitaji sana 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 kutuombea Watanzania kwa ujumla wake.
Naam. Naamini kwamba Watanzania ala qadri masuhulia, kila mmoja kwa nafasi yake atachangia katika kulifanikisha hili na atakuwa anda husni dhanni raisa insha Allah taala, atakuwa katika dhana njema ambayo kiongozi wetu amewafanyia wananchi wake.
Amin ya Rabbi. Inshallah.
Jazakallah khair, asante.
Mkono kwa mkono.
Hadi peponi.
Asante.
Astaghfirullah.
Asante Sheikh Rashid.
Asante.